Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Sasa Junet anakuwa miongoni mwa watu ambao wamempeleka William Samoei Ruto huko Bomet, anapumzishwa babake CS Chirchir, mzee Edwin Kipchirchir Koech, na ambacho amezungumzia obvious, sasa hivi akipata nafasi Junet atajaribu kumwonyesha William Samoei Ruto namna ambavyo wako pamoja na vitu kama hivyo, na hapo kwenye kuongea kwake hawezi kukosa kumshambulia kina Sifuna na timu Linda Mwananchi. Kwanza tusikilize alichokisema hapa Junet, ndo tuendelee.
Sisi watu ambaye wako katika broad based, sisi tutakaa hapo hapo, ndio baba alituacha. Kuna chura wanapiga kelele hapo kwa maji. Hiyo chura hawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Usiwe na wasiwasi na hii chura inanguruma saa ile ng'ombe iko kwa mtoni. We will make sure that we stay in the broad based because, Your Excellency, for those of us who know Baba, because there are new prophets who have come up. Kuna manabii wamejitokeza wanasema wanajua baba kushinda sisi. Mimi nimeshangaa iko mtu hapa Kenya anajua baba kushinda mimi. Ni Aida peke yake na ndugu yake Buru. Mimi nilikuwa mtu yake mkono. Your Excellency, the plan you had with Baba for this country was very big. And that is what you are implementing as of today. You remember, Mr. Speaker, I mean, Your Excellency, when you had the last meeting with him and you discussed the National Infrastructure Fund, and he was very happy about it and encouraging you to do it, and you did exactly that. Sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. ODM will not go to the opposition to come back to government. It will stay in the government to form another government. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Junet, thank you very much. Makosa tu ile umefanya, my bishop is here, na wewe unasema wabunge wanaenda bar. Ungesema wengine. Mimi tafadhali, unajua vizuri hujawahi kuniona huko na naongea maneno ya bar mbele ya my bishop. Hata sijui iko wapi. Nafikiri nitatafuta baadaye nijue iko wapi.
Okay, sawa sawa. Kwa sasa hivi vitu kama hivyo havitushtui. Unaona hayo maneno ambayo anazungumza Junet haviwezi vikamshtua mtu ambaye anaelewa kinachoendelea. Ni ukweli kwamba ukiwa kwenye serikali kuna namna maisha huwaga smooth sana when it comes to vitu ambavyo unaenjoy, fedha, choppers hizi hapa, pesa ya kuzunguka huku na kule. And kwa kina Junet sasa hivi inaweza ikawa ni vigumu sana kuanza kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo William Samoei Ruto anafanya vibaya, but hiyo hata sio issue, ni decision ya mtu kuamua sehemu anataka kuenda na ana uhuru wa kufanya hivyo. We are talking about ODM kama chama. ODM kama hapa options zilikuwa ni mbili, uungane na William Samoei Ruto, hiyo ODM hiyo imekufa, na ndio maana sometimes waga nasema washukuru sana kina Sifuna Babu bado wameishikilia hiyo ODM. Nataka uimagine akina Babu Sifuna leo hii they are not talking about ODM, then akina no, not akina Sifuna but akina Junet hawa hawa sasa ndo wana hiyo ODM na ndo wameingia nayo kwa William Samoei Ruto, ingekuwaje? So mimi naweza nikasema hivi, options zilikuwa ni mbili hapa, ungana na William, ODM hiyo imekufa, ama simama na ODM mwe strong, hata wakati sasa mnakutana na William Samoei Ruto mnakuwa mna power fulani. Na tena nikasema hapa, power nzuri ile strong ambayo inaweza ikawafanya mka survive kwa muda mrefu ni power mkiwa mmeshikana kama chama, mmekuwa kitu kimoja. Hata sasa mkiwa approach hawa watu kwenye sweep coalition na nini na vitu kama hivyo, mnakuwa strong kabisa. Hakuna power kubwa kuliko power ya watu kuwa pamoja kwenye chama, alafu at the same time wananchi wanakubali moves zenu na vitu ambavyo nyie mnapanga. Hakuna power sweet kama hiyo. Lakini hii ambayo wanaitafuta kina Junet, hii ambayo sasa hivi wanajigambia kusema kwamba oh, kuna chura sio anapiga kelele na ndo akina Sifuna. Trust me, hii power ni ya muda mfupi sana. Hii ambayo wanayo hii hapa ni ya muda mfupi sana, kwa sababu kitu cha kwanza hawana watu. Ukishakuwa na yani wewe una power, wewe unaweza ukawa uko kwenye serikali na umepewa. Najua kina Junet wanataka ma cabinet secretary na nini na vitu kama hivyo. Najua kuna reshuffle itafanyika if bahati mbaya ama nzuri Ruto atapata ushindi mwaka 2020, sababu kuna nafasi zingine ambazo watapewa, but niamini.
Kitu ambacho wananchi watakuwa wanaona ni kwamba hawa na wao walikimbilia manafasi huko kwa serikali. Hawa ni watu ambao ni sawa na wale ambao washaikuwa kwenye serikali na wakawa na nafasi kubwa kubwa sana, lakini mpaka leo hii hawasikilizwi, hawawezi wakapata tena kitu kingine kwa sababu walisaliti watu na wao wakaingia kwenye serikali wakazama huko na wakaenjoy maisha yao, na wananchi wakajua kabisa kwamba hawa watu waliingia hapa wakaenjoy wakatusahau sisi. So akina Junet wanatakiwa kujua machura hawa ambao wanawasikia wanapiga kelele wana power nzuri kuliko hata wao hiyo ambao watapata hapa mbele. That's the truth. Hao machura, si unaona kabisa wanaita machura. Hao machura ndo akina Sifuna, ndo akina Babu, akina nani hawa. Hawa wana power nzuri sana ambayo inaweza ikawasaidia na wakafaulu big time kwenye maisha yao ya usoni ambayo inakuja au siku zao za usoni ambayo inakuja. Nataka nimwambie hivi Junet before niendelee. Hii ndo tunaitaga short term relevance. Being in government without party strength, this one will make them look important now. Yani kwa sasa hivi walivyo watakuwa important sana, but in future watakuwa less secure. In future watakuwa less secure na itakuwa ni vigumu sana hawa watu kuendelea mbele. Before niendelee, mtazamaji wangu, nina taarifa hapa ambao naomba Team Double Updates wapokee na wote ambao wangetamani kuungana na sisi, alafu ndio tumalizie. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea. Na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu, and it's been 2 years, na baada ya kila miezi mitatu kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping. And hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue, kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hao, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu.
And siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000, kwa sababu hapo bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000, na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December.
Yes.
You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children.
Yes.
In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huyu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huyu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty.
Yes.
And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs.
Yes.
Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, sawa sawa. Turudi kwenye mada. So kwa Junet na kitu ambacho amezungumzia, point yangu ya kwanza hapo imekuwa ni power ya muda mfupi sana, sio power ambayo itawapeleka muda mrefu. Umeelewa? Ukijaribu kucompare na akina Sifuna na kitu ambacho wanafanya, wale wana uwezo wa kushine hata miaka 30 ambazo zinakuja, hata I mean, hata 40 ambayo inakuja. Sio kama tunaelewana mtazamaji wangu. Lakini sasa nataka niseme hivi, kwa siasa kunakuwa na protection politically, kuna protection politically. So unakutaga strong party mara nyingi waga na shield its members maybe during political attacks or maybe disagreements. Sasa without it, you can imagine, without it, sasa tuambie mambo yamekuwa hayapo vizuri. Sawa, wapo kwenye makubaliano, mimi sikatai, but mambo hayajaenda vizuri, inakuwaje hapo sasa? Niambie kama wanaweza wakasurvive vizuri hawa akina Junet, akina Wanga, yaani mambo yameharibika, ni akina nani wanawatetea? Na hata wanarudi huku kwingine, wanarudi kwa njia gani sasa? Wenyewe chama ambacho kilitakiwa kuwasaidia haipo tena. Wanachokifanya sasa hivi hawajui. Sawa, watapata nafasi hizo nini hizo, lakini watakuwa yani it will be easy kabisa hawa watu kuwa ignored. Strong parties ndo mara nyingi zina survive. Okay, mtu kama Wetangula sasa hivi anaweza akajitetea vipi?
Tuseme tu vitu vimeumana. Mtu kama Wetangula anaanzaje kujitetea? Mudavadi anajitetea vipi sasa? Hawana chama, hawana nguvu yoyote. The only power ambao wanayo ni kwamba sisi tunakuwaga kwa serikali na kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaenjoy. Hiyo ndo power ambao, lakini politically speaking, hata kusupport, hata mwenyewe Ruto anajua hawa sasa, hata kunisupport itakuwa ni vigumu, kwa sababu hiyo ODM ambao wanaizungumzia kuna watu wanafanya vizuri zaidi kualiko, so kuwa ignored ni rahisi sana. Hiyo ODM ambao wameenda nayo, portion ambao wameenda nayo is very weak. Asa, niambie hapo unamchukuliaje serious mtu kama huyo? Okay, wanazungumzia positions ambazo watakuwa wanapata. By the way, sijui kama wanajua kwamba kutakuwa na limited influence, watakuwa na limited influence kwenye key positions. For example, kama wangekuwa strong, like tunaingia tukiwa strong kitu kimoja, ODM ya watu ambao wamekuja pamoja na wananchi wanapenda kitu ambacho tunafanya, tuseme kabisa ndo hivyo, wameshakubaliana kwamba sawa, wacha tuwaonyeshe hawa namna ambavyo kazi inafanywa, na wamekubali kutupea nafasi moja mbili tatu. Ndugu yangu, kama hauna strength, ni nafasi gani wewe unataka kupewa? Alafu kitu kimoja ambacho pia wanatakiwa kujua ni kwamba maisha yanabadilika, watu wazuri wanakuja kila siku. Wao ambao hawana power, kuna watu wana create power huko nje. Most probably wale ambao wana create power huko nje wana uwezo wao kuungana na huyo William hata kwenye serikali nyingine, hata kama sio ya William, na wakafanya kazi na hawa wakawa ignored na wakaenda nyumbani na wale wakawa replace wale ambao wanakuja. Si wao wanafikiria kwamba wao ndo wako hapo, huwezi ukawaambia kitu bla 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 na vitu kama hivyo. Haya, let's wait and see, wacha tuone risk of isolation. Kama hauna chama ndugu yangu ambao ni strong, unaweza ukawa na chama lakini sio strong. Kama hauna chama ambayo ni strong, wewe utajikuta tu wewe mwenyewe umesimama peke yako hapo. Wewe mwenyewe wewe unasikia tu watu wamekutana huko, watu wamefanya mkutano, watu wanaongea vitu vyao huko vya ku. Anyway, let's wait and see. Machura si wanapiga kelele wao, si wanaenjoy machopa nini, mambo yanaenda vizuri. Wacha tuone matokeo yatakuwaje. 27 mwaka ndio huo hapo umeshafika, uchaguzi ndio hiyo, tayari mambo yanapangwa. Whether Ruto atapata ama hatapata, tunataka kuona namna ambavyo watafanya watu akina Junet. Ukiachana na hizo kuenjoy maisha, pesa na vitu kama hivyo, deals nyingi na kuwa protected biashara zao na mambo kama hayo. After hapo tutaona namna ambavyo mambo yatakuwa. But again akina Sifuna na wao wacha waendelee kupambana hivyo wanavyopambana. So speech yake Junet tumeiweka vizuri sana, tumeiweka vizuri sana. Tutacompare Machura ambao wanapiga kelele kwa maji na wao sasa ambao ndo mandovu ambao wanakunywa maji. Wacha tusubiri tuone itakuwaje. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.